Heri ya mwaka mpya kila mmoja wenu. Leo hapa kama unavyoona ni tarehe 1 mwezi wa, hali ya hewa imekuwa sio nzuri. Sijajua nategemea kama ni bahati au ni nini unavyoweza kuiita wewe, lakini ni winter hapa kwa degrees, kwa centigrade Celsius ni kama degrees negative 5 leo na snow imedondoka. Itakuwa ni storm moja kubwa sana. Kwa nataka kuzungumzia masuala machache kuhusiana na masuala ya hali ya hewa ya hapa Marekani inaendaje, na unapotaka kuja kuishi Marekani factors zipo inabidi uziangalie wewe kama wewe kwamba uishi katika maeneo gani na vitu vya namna hiyo hapo. Kwa mfano mimi naishi katika jimbo la Missouri ambalo ni exactly katikati ya nchi ya Marekani sasa hivi. Nimesha kuishi West Coast ya California, nimeshaishi East Coast, West Virginia. Kwa hiyo nina experience ya baadhi ya weather, japokuwa sio extreme kama watu na katika majimbo ambayo yenye snow kali sana. Kwa kwanza ndani kuoneshe tu kwanza hapa iko namna gani, alafu ndo tuendelee from there. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa kama unavyoona hali ilivyo, ni snow kali kali mno, iko inadondoka sasa hivi na itaendelea kudondoka kwa muda mrefu mno. Snow imeanza kudondoka kuanzia saa 9 usiku na itaendelea mpaka saa 6 usiku wa tarehe 2 Januari. Kwa hali ya hewa kama unavyoiona, sio kwamba ni nzuri kama unavyoiona. Kwa hiyo hapa kama unavyoona inadondoka sana na itakuwa ni snow kali, itaendelea kuwepo kwa muda mrefu mno. Kwa ni ngumu sana kwa mtu kusema kwamba kama huna issue ya msingi kwamba niende sehemu fulani, na leo ni public holiday, kwa hiyo watu wako nyumbani. Kuna kama unaona kuna matrash can kama pale pembeni, sisi hatujaweka ya kwetu kwa sababu trash can zetu bado ziko hapo, kwa sababu wanaokuja kuchukua leo ni public holiday, hawaji kuchukua leo, wanakuja kesho. Kwa hiyo kuna hizo tofauti za namna hiyo hapo ambazo unaweza kuziona. Sasa hali ya hewa ni moja kati ya vitu ambavyo vinatumika kuangalia unataka kuishi maisha ya sehemu gani, na gharama za maisha vile vile hutegemea unapoishi vile vile au hali ya hewa ya sehemu. Kwa mfano ukizungumzia tu kwa watu wanaoishi mfano kama California, mfano California hakuna snow, hali ya hewa ni kama vile ya Tanzania. Joto linakuwa ni nzuri, sio joto lile linakupa mvuke lenye humidity kubwa, no, ni joto zuri sana. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuishi California, na California ni jimbo tajiri sana. Kwa hiyo kuna watu karibia milioni 50 ambao kwa sasa itakayofanyika iliyofanyika mwaka jana bado hawajatoa majibu, lakini itakuwa zaidi karibia milioni 50. Kwa hiyo kwa kigezo hicho hapo itakupelekea mazingira kwamba mtu katika sehemu ya kuishi inapelekea kule gharama ya maisha kuwa makubwa mno. Kwa hiyo unakuta kwamba gharama ya kununua nyumba au gharama ya kupanga ni kubwa sana kwa California, tofauti na majimbo yenye snow. Ukienda Florida na yenyewe bado kuna gharama kubwa kubwa, lakini sio kubwa kama California kwa sababu na kwenyewe hamna snow. Arizona hakuna snow, lakini sio gharama kubwa sana kama California kwa sababu kule ni desert tatizo. Ukienda East Coast New York, japokuwa kuna snow na mambo hali ya hewa sio nzuri, japokuwa sababu ni one among the biggest states, kwa gharama ya kuishi ni kubwa mno. Lakini hali ya hewa ina determine. Ukienda Hawaii hali ya hewa ni kama vile ukiwepo Zanzibar au sehemu gani beach na mambo mengineyo, kwa gharama maisha ni kubwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo si ukienda majimbo, yani hali ya hewa inachangia kwa kiasi kubwa mno, ila ni kwamba kuna majira ya manne kwa asilimia kubwa. Nachukulia hiyo ni exception ya California, exception of Arizona, exception ya majimbo kama vile Florida. Majimbo mengi na ya vipindi vinne vya mwaka, kwamba kuna kipindi cha baridi kali ambao kama anavyozungumza sasa hivi tunazungumzia negative 5, ni snow, kwa ni winter ambao inaanza sana sana mwezi wa 10. Majimbo mengineyo yeye ni baridi kali sana yanaanza hata mwezi wa 9 au wa 8. Ukienda kwa Montana, huko majimbo yaliyoko karibu na Canada, hii sio snow kwao, hii ni snow kwao ndogo sana, lakini kwa hapa kwetu hii ni snow kubwa sana, tunasema ni snowstorm ambayo imetangazwa kabisa. Kwa hiyo kuna hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo inaanzia mwezi, majimbo mengi yanaanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 3 sana sana pale ambako ni baridi na snow. Kwa majimbo kama California ambao wenyewe wanasema kuna snow, yani baridi ni kali, inakuwa ni degrees bado ni nzuri, inakuwa kama ni 16, 18, kwa hiyo ni baridi kwao. Lakini inavyosema 16 nazungumzia katika Celsius, nazungumzia katika Fahrenheit. Fahrenheit 60s, 55 going to 65, hiyo ndio baridi kwa upande wa California. Lakini kwa majimbo ya hapa, mfano hapa leo tutazungumzia negative 5, majimbo mengineyo yanakwenda mpaka minus 20.
Kwa hiyo ni sehemu zingine ni baridi zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaweza kutamani niko hapa sijavaa gloves kwa sababu sio baridi sana ya kutisha, kwa sababu tumeshaizoea zoea kwa kiasi fulani. Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo kisha kipindi ule msimu unakuja msimu wa spring. Msimu wa spring unaanza mwezi wa tatu wa tatu pale mpaka mwezi wa almost kwenda wa tano wa sita, then ambao pale kuna sasa kama unavyoona sasa hivi majani ya miti yote yanadondoka chini na vitu vinginevyo, hakuna majani, miti mingi inakuwa haina majani, inapukutika. Alafu ikifika mwezi wa tatu ule kwenda wa nne na kuendelea mpaka wa sita inaitwa ni spring, ambapo majani yanakuja, maua yanaanza kutoka. The life comes back together. Hapo ndipo watu wanaanza kufanya utaratibu wa kuanza kuandaa bustani zao, vilimo, vitu vinginevyo, wanaanza kuandaa kipindi cha spring. Then kuanzia mwezi wa sita pale summer inaanza, ambapo joto linazidi kuwa kali zaidi mpaka mwezi wa nane. Mwezi wa nane ile pale summer inakuwa imeisha, inaingia spring na inaingia fall. Fall kwa watu wa Ulaya wanaita autumn, lakini hapo tunaita fall kwa sababu kuna falling of the leaves, majani yanabadilika rangi kutoka kijani kwenda kwenye rangi ya purple au ya njano, alafu anaweza kupukutika. Kwa hiyo tunasema ni fall, falling of the leaves. Kwa haraka haraka tunaweza kusema kitu kama cha namna hiyo hapo. Inaenda hiyo hapo mpaka mwezi wa nane mpaka wa 10, 11, inategemea na sehemu na sehemu, then winter inaanza yenyewe. Kwa kuna hayo majira ya namna hiyo pale. Hayo majira ya vile vile yana effect kadhaa, yana effect katika masaa. Ukiingia winter kuanzia mwezi wa 11, the first Sunday of November, Jumapili ya kwanza ya Novemba, huwa tuna lose saa moja. Kwa mfano kama mimi jimbo langu kawaida tuna tofauti ya masaa 8 na Tanzania au East Africa. Ikifika mwezi wa 11, the first Sunday, tuna lose saa moja, maana tunaongeza wingi wa masaa. Kwa hiyo inakuwa ni masaa 9 utofauti na Tanzania. Alafu ikifika mwezi tunapoingia spring, ile the first Sunday ya mwezi wa tatu, tunabadilika tena. Unaona, tunabadilika, tuna gain ile saa, kwa tunarudi katika masaa 8 tofauti, kwa katika mazingira ya namna ile pale. Kwa kuna utofauti wa namna ile pale. Watu wa East Coast wanatofautia masaa, watu wa West Coast wanatofautia masaa. Kwa kuna vitu kama vya namna hiyo ambavyo vyote vinachangia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukupa tu haraka haraka majira na kuwaje. Kwa hiyo kama unavyoenda kutafuta shule, unapotaka kuja kutembea Marekani inabidi uangalie. Usifikirie kwamba Christmas sijui video gani, ngoja nikatembea sehemu gani, unaenda jimbo gani, hali ya hewa ya namna gani, ni winter, ni summer, ni fall, ni video gani. Hivyo vitu vyote vinaangalia, na hivyo vitu vyote vina determine aina gani ya tourist attraction tunaenda kuenjoy, ita determine vile vile masuala gani kama vile gharama ya ticket inakuwaje. Kipindi cha winter watu wengi hawasafiri, hakuna, most of the people don't travel. Kipindi cha winter kwa vacation wise, watu wengi wanasafiri kipindi cha summer kwa sababu wanafunzi wanakuwa wamefunga, wanaweza kusafiri na watoto wao. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vyote lazima uviangalie unapotaka kusafiri, unapotaka kutembea, unapotaka kwenda katika shule, gharama ya mji na mji, unataka kutafuta apartment, unataka kununua nyumba, hizo zote ni factors ambazo unakuja kuziangalia unapokuja katika majimbo au katika nchi mbalimbali za Marekani, yani majimbo ya Marekani au katika nchi baadhi ya Ulaya, unabidi uangalie hizo factors zote. Kwa hiyo naomba niishie hapo, then tutaendelea zaidi. Asante sana. Ni mimi hapa Ernest nikiongea kutoka Missouri, Marekani. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu.